Ujambo mtazamaji na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala. Na nashukuru Mungu kwamba ametupa nafasi nyingine hii leo ikiwa ni siku ya Tuesday, na twashukuru Mungu kwa wema wake maana ametuongoza. Karibu tupate kuenenda kwa pamoja. Ningependa tuingie kwenye himizo letu moja kwa moja, tuendeleze pale tuliachia jana. Kama ulikosa jana, jana was Monday na Friday. Kama ulikosa rudi pale kwenye YouTube, tafuta pale kwenye YouTube. Ukitafuta tu kwa ile ambayo natazama pale, tafuta Victor Mandala Himizo ama Himizo la Victor Mandala, utapata pale moja kwa moja. No, make sure umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, ama video yangu himizo lolote utapata neno subscribe hapo chini. Ukiambia una click tu kwa neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then baada ya pale kuna alama ya kengele hapo kando, notification bell, click pale ndio kuwa notified every other time tukienda live. Na baada ya pale copy the link and share, niweke comment yako hapa chini na itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo make sure hujaondoka hapa kabla usubscribe. Tuwe marafiki pale, tuhubiri injili kwa pamoja. Naam, niruhusu basi tupate kuenenda kwa pamoja napoingia katika himizo letu hii leo katika kitabu cha Wafalme. Tumesoma hapa kwa siku mbili tatu, na nahisi tupate kusoma pale asubuhi ya leo tu nikija, kuna neno hili likawa likanijia moyoni, nikawa na tafakari tu na likanijia, na nahisi kwamba kuna mtu ambaye anapitia hali hii. Niruhusu tuendeleze, na hata kesho itakuwa basi tuna finalize, nafikiria pana majaliwa katika swala hili, lakini basi of course tutasoma kifungu kingine, lakini tu finalize katika swala hili. Naam, kwa hivyo kwa leo niruhusu tusome katika andiko hili, kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura yake ya 20 kuanzia mstari wa kwanza. Tusome tu pale tulisoma. Niruhusu tufike mstari wake naam, mstari wake wa 6, tufike pale tulifika, itakuwa vema zaidi. First Kings chapter 20 from verse 1 through to verse 7, 6 I mean. Maandiko yanasema vipi? Soma pamoja nami katika himizo letu leo. Mimi hapa ni VMM kipenda Victor Mandala. Naam, tusome kwa pamoja. Ben-Hadadi mfalme wa Ashuru alikusanya jeshi lake lote, aliungwa mkono na wafalme wengine 32 pamoja na farasi na magari yao ya kukokotwa. Aliuendea mji wa Samaria, akauzingira na kuushambulia. Kisha akatuma wajumbe wake mjini kwa mfalme Ahabu wa Israeli, wakamwambia, Mfalme Ben-Hadadi asema hivi, fedha na dhahabu yako yote ni mali yangu, wake zako warembo na watoto wako pia ni wangu. Naye mfalme wa Israeli akajibu, Bwana wangu mfalme, ulivyosema ni sawa, mimi ni wako na vyote nilivyo navyo ni vyako. Mstari wa 5. Baadaye wajumbe hao wakamrudia tena Ahabu akamwambia, mfalme Ben-Hadadi asema hivi, nilikutumia ujumbe unipe dhahabu, fedha na wake zako pamoja na watoto wako. Sasa kesho wakati kama huu nitatuma watumishi wangu waje kuisaka ikulu na nyumba za watumishi wako, wachukue kila kitu unachokithamini. Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya neno lako, tusaidie tupate kulielewa vema kwa jina la Yesu, amen. Kuna nilipokuwa napitia katika andiko hili, kuna kitu Roho wa Mungu aliweza kunielekeza pale, nikawa natafakari kwamba huyu ni mtu ambaye ni mfalme mwenzake ambaye basi amekuja akapigana, na alipopiga unajua akatoa vitisho. Kuna watu wanajua kutoa vitisho, akakuja akaleta vita, na baada ya kuleta vita then akamwambia, hey, wajua nini? Fedha na dhahabu zote ni zangu, pamoja na wake wako warembo na watoto. Unajua mfalme nyakati zile, mfalme ili aoe, of course walikuwa wanafanya contest, unapata the most beautiful ndiye alikuwa anachukuliwa kama mke wa mfalme. Kwa hiyo basi ukisikia akisema hivyo, basi wake zako warembo ni wote tu, maana wote naamini ni warembo. Naam. Kwa hiyo basi anamwacha bila chochote. Na nikiangalia pale ni kwamba kwa hiyo ambaye ni ili ufike mahali kama mwanaume uachilie vitu zako, especially familia yako. Do you know, ushaienda mahali ambapo unapata kuna mwanaume ana mwili mdogo, unaweza ukamdharau ana mwili mdogo, lakini guza familia yake. Guza familia yake ndio utajua. Mtu mmoja alisema mke wa mtu ni sumu. Hey, mume wa mtu pia ni sumu. Usijaribu, maana ukiguza hata kama ni mdogo, nguvu sijui utoka wapi. Hii atakushughulikia utashangaa. Naam. Kwa hiyo basi napoangalia pale ili afike mahali Ahabu akubali, I believe it was not very easy. It was not very easy. Ukuje seme unanyang'anya kwanza mke wangu na watoto wangu.
Ai, ai. Kabla ufike kwa pesa, ai, hapa hapana, hapana. Naam. Kwa hiyo basi napoangalia naanza kuvalia viatu vyake. Lakini najiuliza, maana ni kitu ambacho naona katika mstari wa 4 ndio kitu kinaniumiza zaidi katika kifungu hiki. Mstari wa 4 Biblia inasema kwamba naye mfalme wa Israeli akajibu. Huyu ni mfalme pia akajibu, bwana wangu mfalme, ulivyosema ni sawa, mimi ni wako na vyote nilivyo navyo ni vyako. Yaani amekuitisha dhahabu, fedha, watoto na mke na wake. Alafu wewe unaenda, anapokuuliza unasema mimi na vyote nilivyo navyo ni vyako. Yaani unajipa zaidi ya vile ambavyo hatuliulizwa. You are giving into the issues of the enemy. Rahisi, unapeana zaidi. Kwa hivyo ni mara ngapi tumejipeana kwa shetani, aidha kwa kujua ama kutokujua. Yaani nitumie mfano nipate kunielewa vizuri. Tufika mahali umekutana na mwizi. Mwizi amekwambia wewe leta ATM yako ya bank. Kwa sababu ya uoga ambao uko nao na amekutishia sana, unampatia ATM, unamwambia na pin number ni. Yaani unampatia, alikuwa amesahau pin number, maana akiwa na ATM bila pin number haitamsaidia. Lakini amekuitisha ATM, unampatia na pin number. Amekuibia simu, unampatia mpaka pin number ya M-Pesa. Hey, yaani unataka kumpatia kila kitu, unapatia adui siri zote. Mara ngapi tumefika mahala ambapo, mpendwa msikilizaji, kuna mtu ambaye ametuhadaa tu, ni rafiki amekuja, alafu tumetoboa siri zote. Tumekuwa kama, unakumbuka story ya Delilah? Akaenda akamwenjoy Samson, akalala tu kwa lap yake. Samson akasikia paragasha, akatoa siri zote. Wangapi wetu tumefika mahali tumemtolea shetani siri zetu zote. Amejua nguvu zetu zi wapi, amejua tunatoboa na nini, amejua tunafaulu kivipi, amejua ni wapi atatugonga tusikie uchungu zaidi. Inafika wakati ambapo, nitumie mfano huu ambao kwa grown ups utanielewa. Mama ambaye, mke ambaye umeolewa, umefika mahala ambapo umeolewa, niruhusu tu nitoe mfano huu. Na baada ya kuolewa, kwa sababu mume wako ni mtu ambaye ni mzuri, anakutendea vizuri, yani vile ambavyo anakufanyia mahaba vizuri, yani mtu mzuri tu, anakununulia ma surprise, anakupeleka out, anakutreat like a queen, you know. Mume wako anakutreat like a queen. So unaenda mbele ya wanawake wale marafiki zako, unamwambia hey, mimi nashukuru Mungu, mimi nilipata mme. Hey, unajua hata unaona hii simu, hata ile nyingine ilikuwa haijaisha, ameninunulia nyingine. Hata unaona hii amesema atanibaia gari birthday yangu. Amesema. Kwa hivyo unatoboa siri zako na hujui. Wale unaambia wengine wao ni shetani amewatuma tu. Wengine wao ni ma agents wako pale. Alafu baada ya kuambia wanaanza kusikia kiwivu, kiwaru, wanasikia kiwivu. Mwishowe watakuja wanasema na tunataka tuone huyu mwanaume hata anakaaje. Tunataka tuone. Kwa hivyo wanafika mahali wanakutime, wana make sure kuna trip ikiwa wanakuja nyumbani kwako, wanakuja kumtempt mume wako. Na mwisho wake usipochunga utapata kwamba mambo yameharibika, kitumbua kimeingia mchanga. Kwa hivyo basi kitambo utambue utakuwa kidogo umeharibu. Na chanzo chake, of course mwanaume pia haifai uingizwe tu box hivyo ovyo ovyo, lakini nataka kusema kwamba chanzo chake cha majaribu hayo ni wewe kama mke wake. Na vivyo hivyo ndio tunaenda kwa shetani, twafika mahali, twajigamba tukijua kwamba tunaweza, si kwa nguvu zako. Tumeachilia, tumejiachilia, tumekubaliana na shetani. Mara nyingi kuna uongo wa shetani waja, tutakubaliana. Unasikia watu wakisema, hey, uchumi umekuwa mbaya, hii maisha sijui kama tatoboa. Unasema kweli hatutatoboa. Umekubaliana na shetani tu hali. Hey, ati maisha imekuwa magumu. Yaani, unajuaje maisha ni magumu mpaka unakubaliana na shetani mbio mbio hivyo? Ni wakati tumwendee Mungu, ni wakati tuende kwake Mungu. Usikubaliane na shetani vivyo hivyo. Mtazamie Kristo, atakutenda wema. Mara nyingi tumekubaliana na shetani, iwe ni kwa masuala ya kihuduma tumekubaliana na yeye, iwe ni kwa ndoa. Unafika mahali unasema ni kama kabisa kweli nifanya mistake kwa huyu mwanamke, ni kama nifanya mistake kuolewa na huyu mwanaume. Yaani unasema vitu, unafika mahali ambapo umekubaliana na shetani kabisa kabisa, umekubaliana na yeye kwamba hapa nilifanya mistake, na hapo hapo ndipo napata pigo, hapo ndipo basi unapata kichapo. Mungu atusaidie kwamba tusijiingize katika mtego wa shetani, kwamba tusifike mahali ambapo tusijiingize katika mtego wa shetani. Tunakubaliana na yeye. Mfalme alifika mahali ananishangaza, yeye ni mfalme pia Ahabu, lakini anafika mahali anasema vile ambavyo nimesema ni sawa, mimi na vyote vyangu. Yaani mpaka anakubaliana more than kile ambacho whatever the enemy bargained for, unampatia more than. Unafika mahali yani tutafanya dhambi mpaka mtu anashindwa, huyu ni yule ambaye alikuwa ameokoka, Unafika mahali unajiingiza kwa usherati, unafanya vitu vya ajabu ajabu mpaka hata shetani mwenyewe anakushangaa, because you are giving him more than what he bargained for. Mungu atusaidie kwamba tusifike mahali tukakuwa agents wa shetani, tukakubaliana na yeye too soon. Sijui ni kipi ambacho umekubaliana na shetani alipokunenea kwamba ukaenda ukaambiwa ni kama uko na kansa, hata hujapimwa, lakini unaambiwa hizi signs za kansa, ukakubaliana na yeye, umemkaribisha, umekubaliana na shetani. Ukafika mahali ukaambiwa, oh, ndoa siku hizi haziwaka, ukasema kweli naona hata mimi sijui kama yangu itadumu. Umeanza kukubaliana na shetani mapema tu. Umefika mahali wanakuambia mke wako vile ambavyo alivyo ni mslim sana, kupata mtoto ni vigumu. Unaanza kusema huyu ni kama tutabidi ajifungue na CS. Yaani unakubaliana na shetani mapema. Kanisa kudumu ni vigumu, sijui imekuwa. Wacha kukubaliana na shetani mapema hivyo. Si wakati wa kukubaliana na shetani, ni wakati umpinge shetani. Mpinge shetani na atatoweka. Kwa hivyo ni wakati umpinge shetani, tukatae mienendo yake kwa jina la Yesu Kristo. Usikubaliane naye. Mfalme Ahabu alikubaliana naye, ndiposa basi akagundua kwamba kumbe hata kukubali kwa kutoshi, shetani anataka zaidi na zaidi na zaidi, hatatosheka. Kwa hivyo usikubaliane na shetani, mkatae. Resist the devil and he will flee away in Jesus name. VMM ukipenda Victor Mado Mandala, tuadiane tena kesho tukiendeleza zaidi panapo majaliwa. Lakini nawe pia usikubaliane na shetani, maana hatatosheka, atazidi kugonga zaidi. God bless you. I love you all. Iwapo ungependa tusemezane kwa pamoja, my personal mobile number ni 0722 24 39 49. Nambari yangu ya simu ni 0722 24 39 49. Ukienda pale, make sure umesubscribe, click notification bell, copy the link and share, na Mungu akutende wema. Chini hapa kuna neno subscribe, just click. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, alafu click the notification bell iko pale, na copy the link and share, na weke comment yako pale, na Mungu akutende wema. VMM naupenda zaidi, na katika yote usikubaliane na shetani, maana hata waitosheka. Ukikubaliana naye ndio utajua hujui. Kwa hivyo ni vema tumpinge shetani na hana nafasi ndani mwetu, kwa jina la Yesu. Amen. Subscribe. Shalom. Bye bye.